Yesu.
Makofi kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu baba na Mungu akubariki.
Haleluya, haleluya. Tumealika wanaosali na wasiosali wa kila dini zote wanaruhusiwa kuja kwenye mkutano huu kwa sababu ni Pasaka. Haleluya, haleluya. Tumeanza leo mkutano, wengine walianza Jumatano, wengine wataanza kesho. Kwa hiyo ni sikukuu, kila mtu anayempenda Yesu hii tukio analifahamu. Pigia Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Haleluya. Sema amina. Basi bila kuwachosha, naomba waimbaji msogee hapo katikati. Kombozi kwaya, sogea hapo.
Simama hapa maeneo ya stendi kwa lengo la kuleta ujumbe wa Mungu ambao Mungu ametupatia wiki hii kuanzia siku ya leo hadi Jumapili. Huu mkutano utachukua siku tatu. Kwa hiyo ndani ya siku tatu yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako, cha muhimu ni kuyapokea. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Amen. Mathayo 3 mstari wa 2 nasema ati nimwihane kuko ubwami bwo mwijuru buri hafi.
Ndio. Ati nimwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Endelea kidogo.
Uyu niwe yavuzwe na Yesaya
Huyo ndiye aliyesema na Isaya,
yavugishwa n'Imana ati ijwi
yavugishwa n'Imana, ati ijwi
ry'usemerera,
ry'usemerera. Usiangalie vizuri. Fata neza.
ati ijwi ry'usemerera mu bugaragwa, ati nimutegure inzira y'Uhoraho, mugororere
Ati ijwi ry'usemerera mu bugaragwa, ati nimutegure inzira y'Uhoraho, mugorore
ibihamo ziwe,
ibihamo ziwe.
ibihamo ziwe.
Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Amen.
Ongeza Mathayo mzee sura ya 4 mstari wa 17.
Nasema kugera
Inasemaje? Ugende bukebuke.
ubwo Yesu atangura kwigisha
Kugera ubwo Yesu aratangura kwigisha ati nimwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi.
ati nimwihane kuko ubwami bwo mwijuru buri hafi.
Haleluya. Nenda Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Tuongeze tuangalie Isaya haraka haraka, mtu wa Mungu tusome Isaya
Isaya sura ya kwanza mstari wa 18.
mstari wa 18 na 19.
Enda nimuze
Enda nimuze mwiteturure
twiteturure niko Uhoraho agize,
nikuhoraho agize,
niho ibyaha byanyu byotukura tukutuku
naho ibyaha byanyu byotukura tukutuku
bizokwera derere,
bizokwera derere nka sheregi,
nka shegregi, naho byotukura nk'agahama bizohinduka nk'ubwoya bw'intama y'umweru.
naho byotukura nk'agahama bizohinduka nk'ubwoya bw'intama y'umweru. Pige Yesu makofi mazuri sana. Kwa Kiswahili anasema mstari wa 18, Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufi. Haleluya. Tarudia tena kupitia mtumishi wa Mungu Isaya. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufi. Pigie Yesu makofi mazuri sana. Haleluya, haleluya. Imani shimwe.
Amina.
Watu wa Nyakanazi, nasimama hapa na ujumbe wa sura hizi tatu. Maana yake Mathayo sura ya 3 mstari wa 2 na Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 na Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Tumeona neno la kutubu. Tumeanzia sura ya ile sura ya 3, Mathayo 3 mstari wa 2. Tunaona mtumishi wa Mungu anaitwa Yohana. Huyu Yohana historia yake ni ndefu, ni mtoto aliyezaliwa katika miaka mingi. Mama aliyemzaa alikuwa ni mama ambaye ameishi miaka mingi bila kuzaa, alimpata uzeeni. Huyu Yohana kamzaa mtumishi wa Mungu Zakaria akiwa na Elizabeti, alikuwa na miaka mingi hajapata mtoto, hatimaye akapata mimba akazaa mtoto, jina lake akamwita Yohana. Ndiye mwanaume aliyevaa ngozi za wanyama, aliyeishi jangwani, aliyekuwa anahubiri nyikani akitangaza habari za toba. Yohana aliishi kwa kula asali na nzige, hakupenda mambo ya wananchi, alijitenga na jamii, akaenda sehemu ya mbali. Huyu Yohana akiwa kisiwani huko kwenye jangwa akihubiri habari ya toba, hiyo ndo Za wanyama, akiwa amevaa mshipi kiunoni, akila asali na nzige. Akainua kinywa chake akatangazia dunia, akaiambia itubu, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Tunaona tena sura Mathayo sura ya 4 mstari wa ule wa 17. Yesu naye alipokuja akaja na ujumbe huo huo, akatangaza Yesu kwamba watu watubu dhambi zao kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Huyu Yesu ni mwana wa Mungu, alizaliwa kwa Bikira Maria. Bikira Maria dunia inamjua, alikuwa ni mama mmoja, alikuwa ni binti aliyeposwa na Yusufu kabla hajamkaribia, kabla akaonekana na mimba aliyoipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huyu Bikira Maria alimzaa Yesu Kristo ambaye leo dunia nzima inamtangaza. Ukienda Marekani, ukienda China, mataifa yote ulimwenguni wanamuita huyu mwanaume anaitwa Yesu Kristo, mkombozi wa wanadamu aliyejitoa msalabani. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Hebu sema amen yenye afya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu, wakati dunia imekandamizwa na shetani, shetani ni hatari sana. Mungu akachungulia duniani, akaona wanadamu wanahangaika, akaona ulimwengu unasumbuka, akaona watu wanateseka na magonjwa, akaona watu wanahangaika. Kikao kikafanyika mbinguni, Mungu akaita kusanyiko, akasema ni mtume nani? Biblia inasema wote wakakaa kimya. Akainuka mwanaume anaitwa Yesu Kristo, akasema nitume mimi, niko tayari kwenda kuwakomboa wanadamu wanaoteswa na shetani. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwa sauti ya upole akainuka Yesu Kristo akasema nitume mimi. Wakasema utaendaje na utukufu wako huu? Watu watakukimbia, watu watakuogopa. Akasema kuna binti Bikira, Bikira Maria yuko duniani, anaitwa Mariamu. Mbingu zikaamua zimupitishe Yesu pale. Huyo Bikira Maria alionekana na sifa nzuri, alikuwa ni binti mstaarabu, hana uzinzi. Leo tuna wasichana wengi walishaharibika, wameshauza viuno kama nyigu, hawana sifa za ubikira. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Wengine unakuta naimba kwaya ni malaya, walishamharibu ubikira. Wengine wanalalamika eti basikeli iliutoa. Sio basikeli, ni umalaya wako. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Sema amen, sema amen. Leo mabikira ni wachache sana. Wakina dada wako kama kina mama, hata mtu akimwoa ile siku ya kwanza akianza kukagua ofisi ya mwalimu mkuu anakuta ilishaharibika yote. Niseme nisiseme? Hata mguu unapitiliza. Sema amen. Mabikira wameisha, hawapo. Iwe kwenye kwaya, mengine kwenye kwaya yanaruka yanaangaliana. Kila kanisa limeshuhudia watu wazinzi kwenye kwaya wamo. Kenda Roma ni wanalia, kenda Galilaya wanalia, kija kwangu na mimi nalia hapo. Kijamaa kinakuja kama kimwalimu, kumbe kinaangalia wale wakali wakali. Niseme nisiseme? Walioharibu kwaya ni waimbaji, wahuni, wajinga, walimu wapumbavu. Mchungaji anamkabidhi kundi kwamba waimbishe, wafundishe nyimbo za Mungu. Anapewa kwaya ya watu 70, anza kuwafundisha, anaanza kuangalia sasa. Njoo wewe, njoo, una sauti wewe. Niseme nisiseme? Na wasichana wakisifiwa wanabadilika. Nina sauti mie. Sogea. Sogea hapa wewe, nitakuandaa sana. Nimeona ndani una karama.
Nyosha twende tuanze mazoezi. Sema Yesu. Kanarudia kasichana Yesu. Kinakuja hapa
Koromeo yako haijakaa vizuri, jitahidi ujikaze hadi huku kwenye titi, halafu sukume sauti.
Wewe unafundisha msichana unashika kwenye titi lake.
Wewe ni shetani. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Mabikira wamepungua. Hakuna bikira sasa hivi, ni wachache. Labda ukienda Kibondo, labda ukienda Kasulu kule vijijini, lakini wengi wa mjini, ukiona ni kasichana kumbe ni kamama.
Sema amen.
Lakini Mariamu akaonekana. Binti alichunguzwa na Mungu, anaitwa Mariamu, akaonekana hajawahi kuwa na mtu, akaonekana ni bikira, hajawahi kukutana na mwanaume. Mungu akasema tutapitisha kwa huyu binti aliyejitunza, huyu binti mwaminifu, huyu binti hajafanya dhambi. Mbingu zikamchagua Mariamu awe njia ya kumleta Kristo, na kweli akamzaa. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Sema amen. Ndio maana leo ndoa zinakufa kufa, kwa sababu naoa mwanamke ameshalala na 60. Wengine wako kama punda, wewe ni kibamia. Lazima tuseme. Sasa ukijaribu jaribu, anasema
Hunitoshelezi, hunitoshelezi.
Huyu hawezi kutosheka, ni shimo. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Hawezi kuridhika, alishaharibika, alishakuwa danguro, huwezi kumridhisha. Ameana watu 100, lazima atakusaliti kwa sababu ana roho ya usaliti. Piga Yesu makofi kama unanielewa. Ndio maana migogoro migogoro, ndio maana shida shida, ndio maana ndoa zinakufa. Unamuoa wewe, kumbe biashara na 20, akikupima naona huenei. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo vijana nawatangazia, ukitaka kuoa leo tulia, usikurupuke, usione na kiuno kama supika ukasema bonge la demu, bonge la demu. Sio demu, ni petroli. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Sema amen, sema amen. Biblia inasema Mariamu alikuwa bikira. Waroma hadi wanampaga sifa, wakitaka kuomba Mungu anasema
Bikira Maria tuombee. Sema amina.
Wanampa kasifa fulani kwamba ndiye njia aliyepitisha, wanasema tuombe, representative anatumia wakilishi. Maria alikuwa amejitahidi. Leo wangapi wanajitahidi watu wa Mungu? Nyakanazi tunalia, kachekechea kenyewe kameshaanza dalili dalili. Haleluya, haleluya. Mariamu alijitunza kwa bikira. Kwa hiyo tunagusa kwamba Mariamu aliweza kuonekana na sifa enzi hizo kwa sababu aliweza kuishi maisha matakatifu. Sema amen. Vijana wa kiume leo wengi wanavaa katakei, wameshaharibika. Ni kijana kadogo lakini kanalala wakina mama watu wazima, wengine ni mama zake, anavua kiuno cha mzee. Ukishamvua mzee, hata kama hujala naye tayari umeshalaaniwa. Piga Yesu makofi mazuri sana, piga Yesu makofi mazuri sana. Haleluya, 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 haleluya. Dhambi, dhambi. Yesu akasema tubuni, na mimi nasimama mchungaji, nasema kutubu, tubu dhambi zako zote, acha tamaa. Dhambi ni nini basi? Dhambi ni kitu gani? Ngoja nizitaje kidogo dhambi msielewe. Dhambi ya kwanza ni uzinzi. Naomba useme mtumishi wa Mungu, Methali 6 mstari wa 32. Dhambi inayotesa dunia, dhambi inayoua watu wengi, dhambi inayomaliza vijana, dhambi inayomaliza ndoa, dhambi inayomaliza kijiji, ni dhambi moja mbaya inaitwa uzinzi. Biblia inasema mzinzi hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza yeye na nafsi yake itapotea. Roho ya umalaya inazidi kuongezeka, uzinzi unazidi kupamba moto, watu hawataki kutubu. Soma mtu wa Mungu hapo, some Methali 6
Wa 32. Dhambi ya kwanza uitubu kama unayo, uzinzi. Tubu.
Usambana n'umugore
Usambana n'umugore
aba igifamutima,
abari gipfamutima, ugira atyo
ugira atyo abarondera guhonya ubugingo bwiwe.
Abarondera kuhonya ubugingo bwiwe. Rudia tena, mtu wa Mungu,
Ntarudia.
rudia wasikie.
Usambana n'umugore
Usambana n'umugore abari gipfamutima, ugira atyo
aba igifamutima, ugira atyo abarondera guhonya ubugingo bwiwe,
abarondera kuhonya ubugingo bwiwe. Endelea mbele tena.
Azoba yihamagariye
Azoba yihamagariye inguma no gutituka, kandi ibara
inguma no gutituka, kandi ibara azoba yiyambitse
azoba yiyambitse ibara. Haleluya.
Ntirizozimangana.
Kandi iryo bara ntirizozimangana. Tarudia tena kwa Kiswahili, Methali 6:32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Unaona? Unaona uzinzi ulivyo na matatizo, unaona uzinzi ulivyo na balaa. Ubawiha anasema hapa, anasema hivi, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Ukishakuwa mwanaume umeoa mwanamke wako, haitakiwi usaliti. Mzinzi ni mwanaume ambaye ameoa lakini anasaliti mke wake, anaenda makahaba, anaenda wazinzi. Mtu aliyeoa akienda mke wa mtu, Biblia inamwita mzinzi. Mwasherati ni binti anaenda kijana mwenzake, hawa wanaitwa washerati. Kijana ambaye hajaoa akilala na binti ambaye hajaolewa, hawa wanaitwa washerati. Lakini mwanaume ambaye na mke akaa na mwanamke wa mtu, hao ni wazinzi. Kwa hiyo mzinzi, Biblia inasema anayefanya hivyo atavunjiwa heshima. Bagufase. Wanazunguka nyumba hivi humo ndani, unajaribu kupita dirishani unakutana na banzi pa, rudi ndani. Sasa mmoja twakufasi. Mniachi wasema leo tatuambia vizuri tabia mbaya hii. Ukitaka kukimbia wana wewe, mwisho wanakuvua. Kuna mtu alivua kule Nemba, walimvua suruali na shati kwa kuwa mke wa mtu, wakainua chupi yake juu ya mti, akapata ibara azarompibara aibu, chupi iling'inia juu ya mti. Sema hiyo ndio komesha yako wewe, zini zini tu bado 50 50 ikifika utasema nakimbia, hutakimbia. Utakuta njengo wana marungu kwa madirisha, ukitoa pua pu, rudi ndani. Hadi wa kitongoji aje, balozi naye aje, na mke wako aje, na mchungaji atakuja, wananjengo watazunguka nyumba, halafu wanakutoa kama kuku umenyosha miguu. Ibara, aibu, aibu. Ukipona hivyo utapata madonda, madonda ya kaswende, madonda ya sifilis, madonda ya trikomona, madonda ya karamedia, madonda. Kuna magonjwa 7 yanapita sehemu za siri. Ugonjwa wa kwanza ni karamedia, ugonjwa wa pili ni trikomona, ugonjwa wa tatu ni magonjwa ni marengerenge na ukimwi na kaswende na sifilisi na gonorea. 7. Marengerenge unababuka sehemu za siri kama umemwagia maji ya moto, utataka kugendania. Inguma zinatangwi, inguma zatangwi, vidonda, majipu 10 huku, majipu 30 mgongoni, mengine hapa matano na hapa matano, mdomoni 4. Hey, ugenda ndiye inguma, madondo umetafuta mwenyewe. Umelala wanawake ovyo ovyo, unaunganisha roho zao na makahaba. Biblia inasema anayelala na kahaba huungana na kahaba, roho yako inaungana, mwili unaungana, damu zinaungana, koo zinaungana. Ukilala na mtu, mambo ya nyumbani kwao yote ya ukoo anakupatia. Ndio maana unashangaa biashara zimekufa, unashangaa kuna kiuno cha mtu kikishika na duka linafilisika. Hainyo uikozeko.
Zinakufa ndani. Kina mkosi wa kutosha. Wihenzi ugakora, unakuta bata zimesinzia kwenye banda zote. Kimchezo. Kuna watu watembea na laana. Kuna watu wanaishi na laana. Ukigusa kiuno chake ile laana inakuja kwako. Unafilisika, unaugua, unajaa vidonda. Upele, una mnene mnene, watatekuanga. Nimemwona White huko Nemba. Nimwambia White wako akakataa. Wanakula mademu mwanangu. Hao mademu achana nao. Wa mwanangu, mwanangu. Akalala akaniambia alikuwa amefikisha kama 60. Alikuwa anakaribia 100 wanawake. Mikosi 100. Viuno 100. Aliugua huyo White wa kabini. Nimeona Biharamulo anatembelea ukuta. Anasema mwalimu aliniambia sikusikia. Yamvunja maguru. Miguu imetenguliwa, ukimwi umetengua humu humu. Anarungu. Nipo mwana nililia, nikasema nilikwambia hizo nyozo bagore zama za bantu.
Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Sema amen. Lazima tuwaambie. Lazima tuwahubiri. Lazima tuhubiri ukweli ili muokoke mupone. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Hana akili. Biblia inasema hana akili kabisa. Unafanya jambo, utaua mke, utaua watoto, mtaanza kuharisha wote, hakuna kubeba mwingine. Majipu mke, mwanaume majipu, watoto majipu. Unapeleka kliniki kupimisha katoto, kila ukipeleka kwenye yale machupi ya zahanati kanapitiliza kwenye tundu moja. Pima nusu kilo. Wewe mwenyewe umemzaa umekwisha. Mbegu zilienda zimeisha. Mbegu ilishachakachua.
Haleluya. Hey, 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 hey. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Amen.
Fatira, fatira.
Niseme nisiseme?
Je, wanaume niwaambie, mtulie.
Tulia na mke wako hata kama ni kimbao mbao. Tulia naye. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Hey, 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 hey.
Ngo byose birura. Tunageuza aka kaburu. Kengine kafupi. Kanashika ndevu, kanatoa pamba. Kanagufata kubwanwa. Ngo I love you.
Hallelujah, hallelujah.
Hey, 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 hey. Ukisha kwenda nakimbia, unabaki na mke wako mnalia wawili.
Ni wewe, ni wewe. Wewe, wewe. Ulileta magonjwa wewe.
Maskini Mungu kama mama kametulia kibaba. Masanguruni kule.
Hadi 500 wanagawa kwa 500 Masanguruni.
Kama kimeshuka bei hadi jero. Anajua kilichomo. Asema nife na watu. Amen. Wangapi wanampenda Yesu aliye hai?
Piga makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Acha umalaya wako. Acha uzinzi wako. Wewe mama, rizika na mume wako. Hii hali ya kugawagawa kiuno kama pipi, utaleta magonjwa nyumbani kwako, utaua familia yako. Lazima utulie na mwanaume, hata kama hana pesa, anayeboyebo mita 1.5, rizika naye. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri.
Ni ulevi, kunywa bia, kunywa mubimba, mnakunywa mubimba kwenye hicho kibanda cha mzee wetu hapo kuna pombe za kila aina pale, kwa kutoka Burundi. Pombe yenyewe inatoka kwenye mavi, mavi yaliyooza, wanafanya fractionization, wanapembua, unakunywa muviti ngo turasosa turasosa. Pombe, acha pombe. Wengine wamevimba miguu, wengine wamevimba mashavu, wengine wanatembea wanawayawaya. Pombe ni mbaya. Pombe ya kisasa na pombe ya kienyeji wanaweka mamira ya 2000, unaanza kuvimba kama andazi. Pombe ni mbaya. Gongo ni hatari na kausha maini. Hizo konyagi mubimba, pombe kutoka Burundi mnazoea za bei ndogo, zinaua sana hizo. Na shetani amelenga kumaliza vijana kupitia pombe. Miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo, hutakuwa na nguvu za kulima, hutakuwa na uwezo kutunza watoto, utakuwa na wayawaya barabarani kama mlevi. Pombe inaua mtu polepole, ni sumu. Miaka 50 huko hoi, ulijiua mwenyewe kwa kemikali za pombe. Wewe nenda Masangulani, kaangalia watu walivyoharibika. Usangule ngo kamata chini, kamata chini. Ukuguru umengana kwimuhongo.
Kado. Kamata chini wapi?
Ewe mlevi, munywa
bia. Bia.
Shetani amegawa pombe za matajiri za kavinabuhi. Kavinabuhi ya vidugu. Za 500, 200, wanakupimia. Wale wenye hela sana wanakuja kwa kupimia 3,000. Kuna pombe ya 150,000, kuna pombe ya milioni. Anajua kwamba hiki kiwango cha huyu ni mpandishi, anze kunywa kalikali ile hela. Hawa wasio na hela wanakala tofali mule ngoma ka 200 anapiga njia nzima naimba yeye yeye yeye. Mara 100 ni kichaa
imeharibika. Wangapi wanaelewa? Punga mkono namna hii. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Acha pombe, acha pombe. Jikaze mtu wa Mungu. Achana na vileo, acha kuhudhuria kwenye baa, achana na hizo baa.
Kwanza kwenye baa wamerunda maraya, wamekutega. Wamekutega kwenye bia, wamekutega na demu. Unakuta amevaa kasiketi kako hapa. Ukishafika tu karibu, titi limepangwa. Sasa hivi wana nguo zao wamezitengeneza. Kama limelala kama yebo yebo analipandisha. Wana utaalamu. Ndo karibu kaka, hapa tunahudumia vizuri. Akaza mu mugongo, mgongoni mwako amerusimamisha tuchuchu. Nikuletee kinywaji gani? Amana usiangahi ibere kumugongo.
Ngoreta 4, leta 5.
Sema amen. Akili zimeruka. Ukijikaza na kaa mbele yako. Sema huyu nimkomesha nikae mbele yake. Hana chupi. Umeshapiga moja. Kanagira yangi manati. Anaweka miguu wazi. Ukiangalia mara 5, njoo.
Njoo. Sema tayari huyu. Huyu tayari. Niseme nisiseme? Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Huyo baba atadondoka hapo kwishi. Huyo mama aliyelala naye ana magonjwa 10. Akifika nyumbani kwa mke wake hatamweleza. Anafika na kumwingilia mama. Ule mzigo wa yule kahaba anaagiza kwa mama. Mama anaanza kunyong'onyea. Mama anaanza kuugua. Anasema shida gani? Imeanzia kwenye baa. Lazima tuwe macho. Lazima tufungue macho.
Haleluya. Pombe aina yoyote ni dhambi.
Kuna watumishi waongo wanasema eti kunywa kidogo usilewe. Huyo ni mpumbavu, hana akili kabisa. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Pigie Yesu makofi kama kiongozi, kama ni mchungaji, kama ni yeyote akatangaza kunywa, huyo ni mpumbavu aliyepindukia kabisa, hafai kuigwa na jamii. Kiongozi wa dini waambie watu wanywe pombe, wavimbe mashavu, waoze, wafie ndani, huyo hana akili, hata kama na watu wengi maelfu. Mpumbavu huyo. Anaua watu, anatesa watu.
Sasa wakifu tabaki na mshirika gani?
Huyo ni mpumbavu, hata kama yuko hapo. Hatuwezi kuogopa mtu. Watu wanaangamia kwa ujinga ujinga, watumishi feki wanaua jamii na wamesoma, wana elimu.
Akikwambia kunywa, mwambie kunywa mwenyewe, kunywa mwenyewe shamba zima, mimi niache. Sema amen. Hatuwezi kuacha wahalifu waharibu dunia
wakati wachungaji wa kweli wapo. Piga Yesu makofi mazuri sana. Piga Yesu makofi mazuri sana. Piga
wewe, amua rafiki yangu, amua kuacha pombe kabisa, jisalimishe kwa Yesu, uachane na pombe hata kama ni tamu. Sema wenyewe ametunga Diamond, ametunga wimbo ngobombe tamu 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 tamu, ndio mumeingia sasa mazima.
Tamu
ni sumu. Angalia toka umeanza kunywa, uchumi umeharibika, watoto hawaendi shule. Toka umeanza kunywa, hakuna mahitaji nyumbani. Toka umeanza kunywa, mke mnagombana. Toka umeanza kunywa, biashara zimeharibika. Toka umeanza kunywa, akili zimeporomoka. Toka umeanza kunywa, watoto wamekosa mahitaji. Toka umeanza pombe hadi unalala kule, watoto wanavaa sweta moja kuanzia juu hadi chini. Bambaye kanyera mumu. Kabla hujaanza ulikuwa unahemea, ulikuwa unatunza mke, ulikuwa unaishi vizuri na familia. Toka umeingia kwenye ulevi, kuna mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Sasa tunakwambia ametokea Yesu Kristo, anakuja kukuokoa, utapona, utabaki salama. Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri, sema amen. Dhambi nyingine ni kutamani, kutamani mke wa mtu, tamaa mbaya, wanyang'anyi, majambazi, ujambazi, wizi, wizi wa kuku, wizi wa bata, wizi wa ng'ombe ni dhambi, wizi. Dhambi nyingine kuabudu sanamu. Wanatengeneza kimutu, unapiga magoti mbele yake, ngoni nauma sanamu. Usiabudu sanamu, haiongei, haizungumuzi, wamekitengeneza kwa fedha, wamekipaka dhahabu. Wewe na akili zako timamu na inama ngondagwaye.
Pumbavu
wewe, ni mjinga. Huwezi kupiga magoti mbele ya sanamu. Mganga wa kienyeji hafai kwenda kumpigia magoti. Hawa waganga hawana lolote, watumishi wa shetani. Usipige magoti mbele ya sanamu. Wakupigia magoti ni mmoja tu, ni Mungu wa mbinguni. Piga Yesu makofi mazuri sana, sema amen. Dhambi nyingine ni kutukana, utukanaji, uongo, hila, unafiki, roho mbaya, kijicho, usaliti, wivu. Mimi nilipofunga kazi ya Mungu, watu wengine wana wivu. Unakuta amejaa wivu, mtumishi na wivu, mshirika na wivu. Nimefungua kazi ya Mungu, imeanza kazi ya Mungu, wakaokoka watu 50, wakanitukana kwa Freemason huyo, ili watu wasije.
Pumbavu wewe mwenyewe, Freemason
ulinipeleka wewe. Anadanganya watu ili watu wanichukie, watu wasiamie pale. Anauza uongo kwenye jamii, msiende pale.
Atawameza Adamu, nikaanana ka chakula, wakawaambia mkila mtakufa. Wivu, wivu. Kuna watumishi wana wivu, anakutukana Freemason wala huvijui, anakunyea nyea ili watoke makanisani wasiwemo watu, halafu anashangilia. Uongo, wivu. Petro alihubiri siku moja wakaokoka watu 3,000. Mimi nimehubiri watu 50, ni wengi hao. Siku nikihubiri wakaja 5,000 pale, si mtakuja na marungu. Siku moja mitume walihubiri wakaja 6,000, wanaume tu bila wanawake. Mimi nimefungua siku moja 50, siku ya pili 100. Wakaanza maneno kwa Freemason, Freemason mwenyewe. Mimi nakesha siku 7 siri, namaliza mwezi naomba. Wewe unapiga chai na mandazi. Watu wahamie ngo Adamu na Freemason, huna akili. Na wakwako watakuja, utashangaa umebaki peke yako. Watahama. Hawana, sio wajinga. Mungu tunamtafuta kwa bidii. Hapa nina vijana hapa. Nimeshawaambia lala kanisani, wanamaliza siku 7 hawali. Huyo hapa. Kuanzia Jumapili hakuna maji, hakuna chakula huyu. Siku 7 amemaliza. Yupo na wengine wengi. Na andaa kikosi cha kuombea watu ili wakiweka mkono nguvu ya Mungu itoke. Mungu, nguvu ya Mungu ionekane. Unafunga mkanda. Watu ukiwagusa wanapona. Mungu ndiye anayeponya, sio mimi. Mimi ni kama zana tu. Mungu anapitia. Ukifunga na kuomba Mungu anampata. Sasa usianze vya wivu wivu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Wakiokoka wengi Mungu ameona. Acha wache. Kuna watu wanataka injili ya kweli wanahamia. Hawataki kudanganya danganya. Wivu. Unanunua ka pikipiki, mtu anakuweka sumu. Unajenga ka nyumba, mtu anakuua. Umeoa mke mzuri, anakwenda kuua kunyang'anya. Wivu. Wivu ni mbaya. Wivu inasababisha matatizo. Mtu akikuzidi kubali. Mtu akipiga hatua mkubali, mubariki. Sio anze kumchafua. Mimi nimehubiri shule A toka 2015 wanafunzi. Nimehubiri kule Muungano, nimehubiri shule msingi kule hapa maeneo ya kule kama na zote. Naenda kwa basikeli, naenda kwa pikipiki, naenda kuhubiri wanafunzi. Kila Ijumaa nakusanya watoto dini zote bila kubagua. Nahubiri watoto peke yangu. Halafu Mungu asinipe nguvu. Na kesha na watoto. Nahubiri watoto sina maiki. Bila kuwashawishi kuja kwangu, siwashawishi. Nawaambia waache dhambi. Mungu alinyime nguvu. Sasa wale nafanya mkutano nzangu naitikia ngo Adamu very mason. Watu sio wajinga. Wivu ni mbaya, ilimuua Kaini. Kaini alikufa kwa sababu ya wivu zake. Aliona Abeli sadaka zake zinapokelewa, akampiga nyundo akamuua kwa sababu ya wivu. Hatimaye akalaaniwa. Wivu ni mbaya. Washika wenye wivu, acha ni dhambi. Mwanamke mwenye wivu inavunja mji. Umeona mume wako amesimama na mwanamke, mke wako, mke wako, mke wangu, sio mke wangu yule, nilikuwa naongea juu ya biashara, niliona kabisa umemsogelea. Wivu ya mapenzi, mwisho mji unakufa. Wivu ni mbaya. Fanya kazi ya Mungu, Mungu atakubariki. Piga Yesu makofi mazuri sana. Piga Yesu makofi mazuri sana. Piga Yesu makofi. Ukiona mtu ameinuka, muunge mkono. Ukiona mtu amenunua gari, muunge mkono. Acha kumwekea wivu. Acha wivu. Amejaza wateja kibandani, acha wivu. Kwenye hoteli na wateja, acha wivu. Dhambi nyingine, fitina, uchoyo, uchafu, uchawi. Wachawi mupo. Wewe mchawi upo. Wachawi wenye macho kama pilipili mupo. Wachawi mupo. Nyinyi ni panya, mende, sisimizi, cockroach. Pigie Yesu makofi mazuri sana.
Wachawi ni wapinga maendeleo. Wachawi hawataki watu waendelee, ni kurogoroga watu, poromosha mimba, poromosha biashara. Wachawi
Unaweza kuogopa wewe. Wewe mchawi hutaweza kuogopa hata siku moja. Wewe ni wa kawaida mno. Huwezi kuniua siku zangu hazijafika. Utaniangalia mwisho kinifuatia hata kuvunja kiuno Mungu. Wewe vipi ukitaka kupasuki, hunifanyi lolote kabisa. Wachawi wabaya. Zahanati, mtu anafika zahanati kuzaa, uchungu hakuna. Njia haionekani, yamebana. Ni jirani yako tu amekufanyizia.
Afe nayo, azike mtoto, asireye.
Sasa akifisha una faida gani? Huyo mtoto atakuwa mwalimu, atakuwa nesi, anakuwa daktari, unamuoa nini?
Wachawi,
Watu wachafu sana. Nimeambia mama mmoja pale juu Jeremy, walimtupia bundi, wakatumia nyoka mbili, wakamtupia na mapembe, nyumba nzima. Kisa amejenga kamsauzi, amejenga msauzi akaweka na kageti na tuta. Jirani ameinuka, mashavu amevimba, amesema na mroga hata filisiki. Inakuja paka mkubwa nyumbani kwake analia kama binadamu, mwenye anauma watoto ndani ya nyumba wote.
Nilipomwombea alitaja wachawi wote 10, yaliwataja.
Yule mama sasa hivi ni mzima. Huyo hapo, njoo mama. Huyo ingonga. Huyu. Huyu akiugua anaingia huyu, akiugua anaingia huyu, anaingia huyu, huyo. Huyu ka. Alikuwa ameshakuwa hoi. Una raha, una raha.
Nina raha, ana raha.
Hebu mpigie Yesu makofi mazuri sana. Hebu zungusha ngumi wachawi wapigwe. Ukiona hazungushi ni yeye. Zungusha tuwashughulikie. Zungusha tuwashughulikie. Wakituinukia wapigwe. 1, 2, 3.
Piga kwa jina la Yesu.
Sema amen. Sema amen. Hey, wanaporomosha maendeleo. Wanaharibu watoto shule. Mtoto haendelei. Siku moja mimi wakaniwinda, walikuwa 30. Niko naenda kule Kasulu. Wakanitumia ajali ya gari. Niliona gari kule karibu na Kongo inatoka barabarani ngo porini. Ngize Yesu fasha.
Gari katoka hadi barabarani
ikapanda mlima. Ngize Yesu fasha. Izigira gutya
zandururuka bukebuke. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri.
Haleluya. Hawakuacha. Nikaenda nyumbani, nikalala usiku, nikaona sasa. Usiku walikuwa 30 wanapiga ngoma, ngoma na gongwa tikiti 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 tikiti, wamejipaka masizi na maudaga udaga usoni. Nikasema jamani, muokoke. Wakasema hatuokoki, tunakumeza na wali ngoma kuwali. Nikasema mnaokoka hamuokoki? Wakasema hawaokoki. Nikasema ngoja niimbe wimbo. Kwenye ndoto nilikuwa naota, nikaanza kuimba na wimbo naukumbuka, jina la Yesu, batangura kugwa hasi. Wakanirukia watatu, wakanikaba.
Nikasema Yesu nipe nguvu, alafu nipe ngumi kama za Bruce Lee. Sema amina.
Nagira izina rya Yesu. Nikapiga kadondoka, nikapiga kadondoka, wote chini wakakimbia. Ijumaa tatu gari kapanda juu, kichwa changu kilikuwa chini, kiuno juu. Ngize ntanguriza umutwe,
ntanguza amaguru. Niseme nisiseme?
Nawaambia ndugu zangu, Mungu ukitaka kuwakomesha hawa wanaokutesa, okoka. Okoka tu. Ukishaokoka unapewa malaika mmoja mkubwa sana, malaika wa nguvu. Wanasema malaika ni mita 1, mita 167 urefu wa malaika mita 167. Akikupa wawili Mungu akukulinda. Mchawi akija nyumbani ngo hu hu hu.
Ni kofi rimwe akazanya akazayiruka.
Piga Yesu makofi mazuri. Kofi moja na harisha kutoka. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya!
Kama wewe ni mchawi tu,
Tubu dhambi zako za uchawi. Acha kula watu, acha kuharibu mimba za watu, acha kuharibu biashara za watu, acha uchumi wa watu, acha mifugo ya watu, acha bodaboda wa watu, acha maisha ya kazi, watu wafurahie maisha yao. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya!
Imana irakomeye. Okoka upate ulinzi,
Okoka uwe mshindi, okoka uwe upate usalama. Danieli walimtupa kwenye tundu la simba akatoka salama. Wakina Shadraka na Meshaki kwenye moto wakatoka wazima.
Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu.
Acha dhambi.
Na wanasema wengi ni wanawake, kwenye asilimia 160 wachawi wengi ni wanawake. Kuna wachawi aina tatu. Mchawi wa kwanza ndiyo anayejijua
kwamba ni mchawi, huyo ni wa kwanza,
anajua kabisa kwamba yeye ni mchawi. Mchawi wa pili ni yule anayeroga bila kujua. Mchawi wa tatu ni yule anayeazima sura. Wanazima sura yako, wanafanya tukio, unalaumiwa wewe. Anachukua sura yako, anaenda kuwanga, wanakukamata wewe. Tena Nyakanazi ni wengi. Nimehubiri maeneo mengi, nimehubiri Rukwa, walinitumia mbuzi chumbani Pasaka iliyoisha, na bado mzinga w'impene
ngome me
chumbani, ikasukuma mlango, nilikuwa kwenye neti, nikaona ni mbuzi kabisa mkubwa, na ni kwenye korido. Nilikuwa na mkutano wa siku ile kanisa la FPCT, nikasema hii mbuzi imejua kama niko huku.
Ngome me,
Nilikuwa kwenye neti, ndalifyura inalifyura, ikaniangalia,
nikaiangalia, nikasema wewe ni mtu. Ngome
ikarukia kitandani, ilikuwa viwili, kitanda cha na mimi nikatoka hapo kwenye neti mbio, karukia chini, nikashika mlango, nikasema haya we mwananzengo nje,
ngome
nje toka,
ngome
hivi we nje. Ilipita mlangoni ile mbuzi
kubwa, kaondoka.
Sio hadithi, siwezi kuongea uongo hapa. Nikamwambia mchungaji, kweli huku chumbani. Nilipoenda kanisani watu wengi walipona, wengi sana. Maanake walitaka waniangalie, huyu mhubiri ni nani amekunja huku? Wabaya chau. Nimeenda kule Chota kuhubiri ziwani, wakainua kitanda kule Chota, nikasema ee Yesu fasha, kikashuka chini kikatulia. Nilikuwa nahubiri sokoni. Jamani, Mungu ana nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ukimpata Mungu, ukimpata Yesu, ukipata Roho Mtakatifu, tembea kifua mbele, tembea kifua mbele, tembea kifua mbele. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya!
Wachawi hawataki maendeleo yako, lazima uokoke, utawashinda kwa njia hiyo. Haleluya, haleluya.